It's a Valentine Day today, ni siku ya wapendanao ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 14 ya mwezi wa pili, na huwa tunashuhudia mengi kweli kweli, licha ya kwamba mwaka huu Valentine's imeangukia siku ambayo pia waamini wa Kikristo ama wa dini ya Kikristo pia wanaanza mfungo wa Kwaresma, lakini bado haijawafanya watu kutoiadhimisha hii siku pia ya wapendanao. Japokuwa naona kama kumepoa hivi, yapo, yani kumepoa poa kidogo, hakuna shamra shamra kama ambazo tuliziona mwaka uliopita, mwaka jana, mwaka 2023 tuliona kwa upande wa Harmonize na Kajala. Bana, Harmonize alimweka bango Kajala, lakini vile vile tulimuona hata nani sijui Zamaradi. Ulikuwa ni mwaka ambao mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Mwaka huu bana, mpaka sasa hivi kuna jambo ambalo limesababisha mimi nije hapa na ni unusual, yani ni kitu ambacho si cha kawaida. Watu wengi sana ama wanawake wengi sana sasa hivi wamekaa kusikilizia kwamba boyfriend wangu, mume wangu, mpenzi wangu ataniletea zawadi. Yani kila muda anaangalia simu kama itaita, kila muda anaangalia mlangoni, pengine atakutana na maua ya surprise ama zawadi za surprise. Unajua kuna wale wengine wanaendaga tu pale kwenye mlango alafu wanaweka na kimemo then wanaondoka. Hizo ndivyo surprise zinavyokuwa. Ama pengine atapigiwa simu, njoo sehemu fulani. Yani watu wameshajua kabisa kwamba leo nikipigiwa tu simu na mtu njoo sehemu fulani, basi najua bebi wangu anataka kunispoil kwa ajili ya Valentine's. Wanawake wengi sana huwa hawashughuliki kuwafurahisha wanaume zao kwenye kipindi cha kwenye vitu kama hivi. Mara nyingi sana wamesubiria kupewa, lakini imekuwa ni tofauti kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Hivi ninavyozungumza right now ni kwamba Zuchu amempatia zawadi ya Valentine's baby wake Diamond Platnumz. Licha ya kwamba hapa kati kumekuwa na mengi sana ambayo yameweza kutokea, wengi sana walikuwa wanamshauri Diamond Platnumz aweze kuachana na Zuchu kwamba sio type yake, sio mtu wa namna yake na mambo mengine kama hayo, kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana kwenye mitandao ya kijamii juu ya ile video ya mapozi, yule mrembo ambaye amekuwa akicheza pale ama Diamond Platnumz amekuwa akimtumia kama kupendezesha ile ngoma kuonekana ni mrembo zaidi ya Zuchu. Lakini Zuchu akaja na kijembe bana, kaja kuwatolea watu uvivu na kusema wewe ambaye unanichukia mimi na kunisema una matatizo ya akili, yani huna kazi za kufanya, yani una matatizo yani ya afya ya akili, huna kazi za kufanya, unakaa kibarazani mimi kunizungumzia kusema kwamba hunipendi na kuboa na kuboa for which mwenyewe amenipenda na kaniambia kwamba mimi ni bora nipo ndani, ndio maana nipo ndani. Sasa wewe inakuwaje unaongea ongea huko kwamba yote ule unayenisema unayenichukia una matatizo ya afya ya akili, yani kidogo hauko sawa. Ndio kitu ambacho Zuchu alikijibu kwa siku ya jana kwa kuposti kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa kule Usafini. Sasa leo hii bana, mapema kabisa hata kabla sijaona vitu vingine, nikakutana na hili jambo ambalo wa kwanza kabisa aliliposti Noel. Noel ambaye ni designer wa Wasafi, na mara nyingi sana anamvalisha Diamond Platnumz, muda mwingine anamvalisha Zuchu, na asilimia kubwa ya wasanii wa Wasafi pale huwa wanavalishwa sana na Noel. Noel kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kushare posti inayomuonyesha Diamond Platnumz akifungua zawadi, na hiyo zawadi ni iPhone. Hey, jamani, sio iPhone 11 wala 12, ni iPhone 15, yani ni iPhone 15 Pro. Nachokwambia hivyo uelewe, ipo kabisa kwenye soko la sasa hivi na ni bei yake imechangamka kweli kweli. Nenda ka Google kwa uweze kuona. Sasa ni mwanamke gani ambaye anaweza kumpa zawadi ya thamani, kitu cha thamani mpenzi wake? Watu wengi sana huwa wanasubiria waweze kupewa na wanaume zao, lakini hapa tumemwona yeye Noel ameweza kushare hii post ambayo Diamond Platnumz amepewa hii zawadi kwa surprise. Diamond anafungua huku akiwa elewi hiyo zawadi imetoka wapi. Yeye Noel aliandika Zuchu Zuchu umeweza. Alimtagi pale Zuchu na kumwambia umeweza. Sasa tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz mpenzi wake, girlfriend wake ni Zuchu, mchuchu wake ni Zuchu. Sasa hiki kinachozungumzwa kwamba umeweza na maana gani? Ina maana ameweza siku ya Valentine's mapema kabisa amempa Diamond Platnumz zawadi hiyo ya iPhone. Simu kubwa kweli kweli mpenzi wake Diamond, na si kwamba Diamond Platnumz hana uwezo wa kuinunua hiyo. Na nakumbuka vile vile hata mwaka jana kwenye siku ya birthday, ni mwaka jana ama mwaka juzi, Diamond Platnumz alikuwa kitu kama South Africa. Zuchu naye alimfuata kule na kumpa zawadi. Alimpa mkufu wa wenye thamani wa shilingi kama milioni 24 hivi. Ehe, yani Zuchu alimpa. Diamond akaandika akasema, jamani, imekuwa surprise hivi. Ni kweli kabisa mwanamke anaweza kunipa kitu kama hiki. Na hata hapa pia kuna maneno ambayo anayazungumza.
Yes, yani kwamba yani nilikuwa sijaki expect hiki kitu, yani sikukitarajia. Akawa anauliza jamani, kimetokea wapi? Yani I didn't expect it, sikutarajia kimetokea wapi. Ndio ile anamwambia mpenzi wako ndo amekupatia. Na pale bila shaka Zuchu alikuwa karibu, ndo akawa anamwambia nakupenda, anamwambia Zuchu, unajua ile nakupenda inayotoka moyoni, ile ambayo inatoka na hisia zote na kadhalika. Anamwambia nakupenda, alafu akamuonyesha ishara ya kiss, yani kwamba amefurahishwa na hiki ambacho amekipewa. Ni raha iliyoje. Yani mkaka umekaa hapo afu unaletewa zawadi na mpenzi wako, tena zawadi ambayo mpaka unajiuliza wewe mwenyewe kwamba amepata wapi ujasiri wa kuniletea kitu kama hiki. Jamani, inabidi tuwaspoil pia maboyfriend zetu na kadhalika, sio tusubiri tu kuletewa. Zuchu amekuwa na tabia yako na usikute ndio moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavipenda. Pengine kwenye mahusiano yake yaliyopita Diamond alikuwa anatoa sana kwa wanawake zake, lakini wanawake walikuwa hawaonyeshi ile hali ya kumpenda kiasi cha kwamba cha kumpa zawadi, cha kufanya nini. Kwa hiyo hii ameweza kupewa, na hata Zuchu pia kipindi ambacho Diamond Platnumz amefanya hivi, I mean Noel amefanya hiko ambacho amekifanya, nimeona pia kwa upande mwingine ameweza kushare, Zuchu ameweza kurepost hiki akaandika tu, Zuchu aliweza kurepost hiki ambacho amekiandika Noel, ama amekiposti Noel kwamba Zuchu ameappreciate kwamba ni kweli hiki kitu nimekifanya mimi na amekubali hizo pongezi. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, Diamond Platnumz amepewa zawadi ya simu iPhone 15 Pro kabisa, amepewa na mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Sasa sijajua Valentine's yako uko ulipo imekaaje kaje kwa siku ya leo, lakini mapema kabisa tumeona hii. So far hatujaona chochote kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa mpenzi wake, licha ya kwamba tulimuona Zuchu ameachia wimbo wake wa zawadi ambao ni maalum kabisa kwa siku ya wapenda nao, lakini huo wimbo ameona tu usiende vivi, afanye kitu pia kwa mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Bila shaka Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anakitarajia kukifanya pia kwa Zuchu wake. Sidhani kama hii siku inaweza ikapita hivi hivi tu bila Diamond kujibu ama kufanya chochote. Kwa ukubwa huu ambao Zuchu amefanya hiko kitu, basi pengine naye pia anawaza. Kuna wengine hawaamini, kwenye comment huko anajiuliza kwamba ili jambo limekuwaje kuwaje, yani inakuwaje, yani inakuwaje kuwaje. Kuna watu wengine wamecomplain pia, mbona umposti Zuchu na kadhalika. Kuna habari nitakusogezea hapa, watu wanamchamba kweli kweli Diamond Platnumz, lakini sio kila anachokifanya mtu mwingine na wewe ukifanya. Alafu vile vile usiforce tufanane, licha ya kwamba mwaka ni wa kuforce, lakini tusiforce tufanane. Yani angalia kile ambacho wewe kinakusukuma ndani ya moyo wako, sio kwa kuwa ameifanya yule na mimi niweze kufanya. Na usikute Diamond hataweza kufanya kitu chochote kile licha ya Zuchu kufanya hiko ambacho amemfanyia, lakini ni raha iliyoje kupewa zawadi na mpenzi wako wa kike. Kwa wale wanaume ambao wamezoea tu wao kutoa zawadi na kadhalika. Achilia comment yako hapo, lakini uniambie hali yako ikoje huko yako wewe na umpendaye kwa siku kama ya leo. Japokuwa najua mapenzi ama Valentine's ni lifetime, yani ni kitu ambacho huwa kinafanyika tu siku zote, ila tu ndo hivyo kinaadhimishwa. Kila kitu kina kilele chake, kila kitu kina siku yake siku hizi. Unasikia siku ya ukimwi duniani, sio kwamba siku ya ukimwi duniani kwamba siku hiyo ndo kunakuwa na ukimwi, hapana. Unasikia tu siku ya malaria na kadhalika. Kwa hiyo hata Valentine's pia, licha ya kwamba watu wanapendana kila siku, lakini imekaaje kwenye maadhimisho? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa karibu zaidi. Hii ni Marjo Media na mimi ni Mary.